Wote. He goes by the name of DJ John aka 47, of course, mtumbadi mtumbaya kabisa huyu jamaa akiwa kwenye mashine, achilia mbali kwamba leo ni birthday yake. Yupo kwenye industry kwa muda gani? Nataka nifahamu kusikia kutoka kwake. Mambo vipi bro?
Poa sana bro.
Happy birthday sana.
Thank you so much.
Miaka mingapi kwanza umefikisha?
20, 21 nadhani. I'm not sure. Sina miaka mingi sana.
Okay, ana miaka 20 na kitu so far. Na muda gani upo kwenye industry ya ushereheshaji kama DJ?
Huu ni mwaka wa sita sasa.
Ah, mwaka wa sita.
Yeah, sure.
Aisee, hongera sana.
Thank you so much.
Kazi unaonaje kama kazi miaka 6 kwenye game? Yeah.
Mimi always huwa nasemaga kwamba UDJ sio kazi ngumu. UDJ ni nafasi ambayo mimi naipata na kuja kufurahi ninachokifanya. Nacheza, nakula. Actually sio vitu muhimu, lakini nisema mimi naweza kufanya kitu ambacho na enjoy na bado nikalipwa. Kwa hiyo kazi ya DJ kwangu ni kazi nzuri sana. Naifurahia kwa kweli.
Wow, kitu kizuri sana, kitu kizuri sana. Na kitu ambacho nataka nikufahamu ni kwamba katika ma DJ ambao wanafanya kazi kwenye harusi, maana kuna wedding DJ na kuna club DJ, sawa? Kwenye wedding DJs nataka nitajie ma DJ watatu ambao wewe unahisi kwamba they are the best.
Unajua wapo wengi sana, siwezi kuwa bias.
Watatu tu.
Mimi ni one of them.
You are one of them. Tukutoe wewe, nataka wengine watatu.
Yupo DJ Bambucha, yupo DJ Robi, yupo DJ Chichi au DJ France na DJ Ndende Baby. Siwezi kuwa bias, wako wengi sana. Kwa hiyo kuniambia watatu peke yake ni changamoto kidogo, lakini there are a lot of people ambao nadhani wako vizuri sana.
Okay, una changamoto yote ambayo unakutana nayo kwenye kazi yako ya DJ unapokuwa kwenye mashine kama hivi? Yeah.
Of course changamoto lazima iwepo kwa sababu nakutana na wateja wa aina nyingi sana. Sio wateja wote niwaelewa, wateja wengine wanataka kucommand, wateja wengine ni wakorofi. Kwa hiyo changamoto mbili tatu kama hizo zipo, lakini tunakabiliana nazo, tunaenda sawa tu.
Sasa kuna mgeni mwaliko ambaye anakuangalia hapo sasa hivi, unamshauri vipi endapo wewe upo kwenye mashine na labda unataka uwe kwenye comfort zone yako ukiwa unafanya kazi ili uweze kudeliver kile ambacho mteja anakihitaji? Kitu gani ambacho unaweza kumshauri mgeni mwaliko ambaye akiingia ukumbini amkute DJ John ili DJ John aweze kufanya kazi yake kwa uzuri, yeye afanyeje?
Kwanza nataka wageni waalikwa wajue kwamba kazi zetu za kwenye events tunakutana na variety of customers. Nafanya sherehe ya watu 600 ambapo ndani yake kuna walokole, kuna watu wa mitaa yetu ya Uswahilini, kuna wajifanya wazungu, kuna watu variety of customers na wote wanaotakiwa uwasatisfy. Kwa hiyo wakati mwingine lazima watupe nafasi sisi tufanye kile ambacho tunadhani ni sahihi kwa ajili ya kusatisfy watu wote. Nafahamu. Kwa hiyo wakati mwingine mteja peke yake anataka umfanyie kile kitu ambacho yeye atakifurahia bila kujali kama mimi natakiwa nifanye kitu ambacho watu wote waliopo ukumbini watafurahia. Na hiyo ni moja kati ya changamoto. Kwa hiyo tunataka watu waamini, watupe nafasi tufanye kitu ambacho sisi tunadhani ni sahihi.
Very nice, umeongea vizuri sana. DJ John AK47, umeoa?
Bado.
Mpango wote wa kuoa hivi karibuni?
Ipo. Mungu atabariki.
2020 inaisha?
Mungu atabariki.
Mungu atabariki, 2020 itaisha au?
Nadhani itaisha. Mungu atabariki. Mambo yakiwa sawa, utakuwa mwenyekiti wa kamati yangu.
Sasa itakuwaje?
Itakuwa tu.
Basi waambie watu wanaangalia Pangasherehe sasa hivi, waambie kwamba mchongo mzima unapatikana Pangasherehe.
Pangasherehe ndo kila kitu. Brothers and sisters, hii ni moja moja la platform ambapo unaweza ukapata information zote kuhusiana na sherehe yako. Wapambaji, watengeneza keki, DJs, MC, washona magauni, kila kitu na masuti. Pangasherehe ndo mpango mzima.
Mtajie mtu ambaye anashona nguo za maharusi za suti mmoja ambaye unamkubali.
Got a best look.
Got it what?
Got a best look.
Eh bwana, ilikuwa ni Pangasherehe, of course nilikuwa na DJ John AK47 ndani ya Best Choice kama nilivyokuambia, leo ni usiku mzuri kwa ajili ya charity. I'm your host MC Gara B. Until next time, you know what it is baby. Pangasherehe imeisha hiyo.